Sisi Waislamu hatuamini kwamba Yesu kafa. Kwa nini? Hii ndio mada ambayo mwalimu atakuja asimamishe hapa afundishe. Kwa hivyo Ustadh Shaaban, muda ni wako, dakika 15 utazitumia kwa njia ambayo nzuri kabisa inshallah, ili watu waweze kuelewa maneno ambayo yanafundishwa katika viwanja kama hivi. Karibu.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Ndugu zangu katika imani na wale ndugu zetu katika ubinadamu ambao bado hamjabahatikiwa kuwa Waislamu, ni matumaini yetu kuwa nyote hamjambo, na kama hamjambo ndiyo furaha kwetu. Bila kupoteza muda, kama mlivyotangaziwa mada ya leo, kwa nini Waislamu hatuamini kuwa Bwana Yesu alisulubiwa au aliuawa, iwe kwa kifo chochote, hata kwa malaria hatuamini, yaani hakufa. Ndio msimamo wetu, lakini utakuja kusikia maandiko hapa yakitolewa, ila msimamo wangu uko pale pale. Qur'ani 5:48, anzia hapo.
5:48 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Endelea.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosidikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Kwa ajili ya kubainisha haki. Endelea. Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake hiyo Qur'ani.
na kuvihukumia
Endelea. Inahukumia vitabu vilivyokuwa kabla ya hiyo Qur'ani. Endelea.
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa.
Kwanza kuna maneno katika vitabu vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili. Kuna maneno ambayo Qur'ani inatuambia hayo maneno yaliharibiwa na kuna yale yaliyosalimika. Na katika mada upande wetu tutabase katika maandiko yaliyosalimika. Hapo nataka uweze kumulika vizuri, ili atakapopanda mwalimu mwingine, chunga anaangalia katika maneno yaliyosalimika au katika yaliyoharibiwa. Hiyo ndio msingi ambao tutaenda nao. Na Yesu akasemaje katika 5:20? Mathayo, changamka.
5:20. Kitabu cha Mathayo inasema
Inasemaje?
5:20
5:20 inasemaje?
inasema, nishafika mwalimu, inasema
Nini?
maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Nini? Yesu pia akaonya, lazima tuwazidi waliomwandikia habari zake waandishi. Kuna yale waliongeza, kuna yale walipunguza, kuna na yale hayakusemwa kamwe. Vile vile katika kitabu cha Mithali, fungua Mithali
Mithali
14:15
14:15, kitabu cha Mithali inasema 14:15 inasema hivi:
inasemaje? Hiyo ni msingi kabla ya kuondoa mada yenyewe.
mjinga huamini kila neno,
Biblia katika Mithali 14:15 inatuambia mjinga huamini kila neno. Endelea.
bali mwenye busara
Lakini mtu ambaye ana busara zake,
huangalia sana endavyo.
mwenye busara ataangalia sana aendavyo. Huo ndio msingi ambao tunataka leo tuuangalie. Na huu msalaba, je, kila kitu utakachoandikiwa utaamini au utakuwa mwenye busara ukiangalia sana uendavyo? Unapoona msalaba. Jana namshukuru mchungaji alituambia nikiinua mkono namna hii ishakuwa msalaba. Sawa, eh? Lakini tunaona misalaba mingi sana. Huo mmoja umemtangaza, kuna mwingine pia huo uko hivi. Huo nao sijui ni msalaba wa vipi au msalaba wa, na kuna mwingine kipita ambulance hapa utauona. Kuna mwingine ukienda kwenye nguzo la stima unaweza uona. Kuna mwingine unaenda hospitali unauona. Sehemu za hatari hatari hutumika hii alama. Hii alama inahusiana vipi na imani yenu?